Kipenzi, uko tayari kuolewa na mimi?
Ndiyo, niko tayari kuolewa na we Mahabuba. Jamani Mahabuba, nivalishe pete jamani, nakupenda kweli kweli.
Oh jamani, I love very so much. Hebu twende chumbani basi.
Sawa, lakini niko na rafiki yangu.
Oh bwana, yule rafiki yako mwache. Huyu mwana anaenda kwa jina Nkene. Nkene ameweza kumvalisha pete ya uchumba huyu bidada ambaye anaenda kwa jina Cassandra. Sasa huyu rafiki yake akabaki kushangaa tu. Leo hii mamake akamwambia,
mimi naondoka, siwezi kuvumilia manyanyaso haya. Mwanangu Nkena, nilikwambia sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Huyu mwanamke atakutesa. Twende nyumbani tukalime magimbi tu. Unaolewa na mwanamke ambaye ana pesa.
Mama, lakini usijali, mimi na Cassandra tunapendana, ila tu ni msongo wa mawazo ndio maana amekufokea. Si unajua
hii ilikuwa ni siku ya kwanza mshikaji kumuoa bidada, na leo hii mamake alimtembelea tu. Mamake aliweza kufokewa na Cassandra balaa. Mida usiku mshikaji akawa anawaza,
mpenzi, tafadhali amka basi.
Niamke nini? We kila siku tu yani upo upo tu. Mwanaume gani unataka kazi? Kwanza unanichosha, mi kesho nawahi kazini. Hebu niache huko Nkena. Sikia, siku nyingine usiniamshe mi nikiwa nimepumzika. Sitaki mimi.
Jamaa
kabaki anashangaa tu. Huyu mwana anaishi na mtoto wake ambaye anaenda kwa jina la Sochima. Sochima anamkaribisha mama yake wa kambo, ila mama yake wa kambo anamkimbia.
Mwanangu usijali.
Baba, lakini mbona kama hivi mama hakutaki?
Amna, mamako ana msongo wa mawazo, ngoja nikazungumze naye.
Nkena akawa ameenda kuzungumza na mke wake Cassandra.
Cassandra, mbona umemfanyia hivyo mtoto? Kuna shida gani?
Eti kuna shida gani? Huyu mtoto au ni mtoto wako? Sema mtoto wako, sio mtoto wetu.
Ndiyo, najua ni mtoto wangu.
Sawa, basi ondoka.
Mida usiku,
Cassandra ameenda kuchukua nguo zake na anamwamsha mshikaji kwa maji ya baridi.
Hey, kuna nini mke wangu? Unataka nini sasa hivi usiku?
Mpenzi, hebu naomba ninyoshee hii nguo yangu sasa hivi. Sawa, ninyoshee muda huu.
Lakini nitakunyoshea asubuhi.
Sio asubuhi, nataka sasa hivi. Basi Cassandra aliweza kumwamsha usiku wa manane aweze kunyosha nguo yake. Mshikaji alibaki kushangaa tu, nini hiki? Basi mshikaji akaenda kutafuta leo kazi, lakini amechelewa kurudi. Bahati mbaya aliweza kutembea kwa miguu aisee, kutoka Kariakoo mpaka Mbagala. Aisee, ni muda mrefu alitumia.
Baby, nimefika, fungua mlango, ni mimi hapa Nkena.
Ah, ngoja nimpigie simu. Jamaa akatoa simu yake ili aweze kumpigia Cassandra, lakini Cassandra alikuwa haokoti simu mazee. Basi mshikaji aliweza kulala mpaka asubuhi pale pale nje, mbu nyingi zilimng'ata. Cassandra anatoka na mkanyaga mkono pale. Nini hapa mlangoni tena sasa hivi asubuhi? Ulilala wapi usiku?
Mke wangu, nilikuja nikagonga sana.
Uligonga sana au ulilala kwa hao malaya zako? Kisha Cassandra akawa anaondoka pale. Mwana kabaki kushangaa. Muda huo mtoto anajiandaa kuelekea shuleni. Baba, jana ni kama ulilala nje, kuna nini? Kwa nini unafanya hivi?
Amna mwanangu, unajua sikulala nje. Hebu wahi shuleni tutakutana baadaye.
Baba kana mwaga mtoto wake pale. Sasa leo mtoto amerudi kutoka shuleni.
Mwanangu, nini shida? Baba,
nimeweza kufukuzwa ada, kwa hiyo niko na shida na ada. Si unajua ndani ya masaa 24 wamesema nilipe hiyo ada.
Sawa, nitazungumza na mama yako,
we nenda kalale. Baada ya muda kidogo kupita, basi Cassandra ameweza kurudi kutoka kazini. Mshikaji anakuja kuzungumza naye.
Hey baby, habari za kazi, tunaweza tukazungumza mara moja?
Ndiyo, zungumza, tunakusikiliza hapa.
Lakini nilikuwa nataka nimzungumzie issue ya Sochima.
Sochima? Sochima unataka kuzungumza huku umekaa? Hebu piga magoti hapo.
Sawa, lakini ni issue ya ada. Hebu naomba nikopeshe kiasi cha na hela 20,000 nitakulipa mwisho wa mwezi.
Kwa pesa gani ambazo uko nazo? Yaani wewe hata nikikopesha panya inaweza ikanilipa, lakini sio wewe. Una pesa gani weza kunilipa? Hebu piga magoti huko ukitaka nikukopeshe.
Unasema nipige magoti?
Ndiyo, piga magoti. Mshikaji akawa anapiga magoti pale kusubiri hiyo ada. Akamwambia kuwa, hebu sikia, ngoja nijifikirie kwanza.
Mpenzi, ujifikirie saa ngapi? Kesho nitakiwa mtoto apate ada.
Hivyo unaelewa? Hebu nenda huko.
Mshikaji akanyanyuka akawa anaenda zake sebleni huko. Basi unaambiwa kuwa huyu bidada anamtesa sana mume wake, kisa tu yeye ana pesa. Asubuhi mapema mshikaji anakuja kumzuia mke wake. Mke wangu, hivi unajua jana nilikuomba kile kiasi, vipi? Ulisema unanipatia asubuhi. Nilikuwa nakukumbusha tu.
Piga magoti huko.
Ndiyo, najua, naomba nipatie.
Fanya hivi mikono yako sasa, unaombeje hivyo? Ndio kuomba gani huko? Weka mikono hivi sasa.
Mke wangu, lakini sio ndo hivi.
Basi akamwagia kibunda pale na akampiga kofi akamwambia okota hizo pesa zinakutosha. Mshikaji anadharaulika mbele ya mtoto wake mazee. Anakuja hapa Sochima anamuuliza, baba, mbona kama nakunyanyasa?
Hamna mwanangu, hii ada itakufaa, nenda nayo tu sawa. Jiandae, jiandae mwanangu.
Baada ya mtoto kuondoka, mshikaji akawa analia pale. Okay, sawa. Leo hii rafiki yake amemtembelea. Huyu rafiki yake anaenda kwa jina Agnes. Agnes akawa anamuuliza, vipi kuhusu mwanaume unaishije naye? Basi akaitwa pale mshikaji.
Naam bosi, nikudumie nini?
Nidumie nini? Hebu niletee kinywaji huko, niletee juisi ya mango. Basi mshikaji akawa anatumwa pale kama dada wa kazi.
Hey,
hey, rafiki yangu Agnes, na maana hujui kama ni dada wa kazi. Mshikaji anaitwa mpaka dada wa kazi, ameletwa kinywaji pale. Rafiki yangu, huyu mwanaume ni mzuri eh. Ulishailala naye? Hamna bwana, sijalala, siwezi kulala na maskini. Baada ya hapo jamaa anakuja zake huku chumbani. Cassandra anakuja.
Hivi wewe ndo nini hivyo? Umeamua kunizalilisha mbele ya rafiki yako. Mimi nimekuwa mfanyakazi wako. Kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Usinifanyie hivyo kisa sina pesa. Ujue unachonifanyia ni kitu kibaya.
Hey, shut up, kaa kimya. Unanipokea nani hivi? Mtu mwenyewe una kazi. Hebu niache nipumzike, acha kunipa mawazo bwana.
Jamaa kabaki kushangaa tu. Siku inayofuata Cassandra anatoka usiku.
Hebu niache, nenda kwenye party ya rafiki yangu.
Mshikaji hapa Inkena kabaki kushangaa tu, eti anaenda kwenye pati mida ya saa 8. Mshikaji aliweza kusubiri kweli kweli, hakuweza kurudi. Siku inayofuata mtoto anakuja kumuuliza,
hey baba, nini kinaendelea hapa?
Mwanangu, hakuna kitu kinachoendelea, ni mama yako tu kuna sema ameenda.
Baba, lakini mama ameondoka hii siku ya tatu hajarudi, au umegombana naye?
Hapana, tujagombana naye. Hebu nenda kapumzike, sasa hivi ni usiku, uwahi kesho shuleni.
Baba, nijibu basi.
Nimekwambia hebu mwanangu nenda akapumzike bwana. Kesho wahi shuleni. Si unajua babako nina mawazo.
Basi siku ya tatu Cassandra anarudi. Jamaa anakuja kumuuliza,
hey Cassandra, ulikuwa wapi siku ya tatu hii? Na ulitoka huku umevaa nguo kama za disco hivi?
Cassandra akamwangalia kisha akamjibu, akamwambia wewe unauliza nini?
Nauliza kuwa wewe ulikuwa wapi? Mimi ni mwanaume wako, lazima nijue.
Hebu kaa kimya maskini mkubwa wewe, unaniuliza kati mimi namlea mtoto wako na kulea na wewe, niache huko. Mwana kabaki kushangaa tu. Cassandra amesema kuwa hataki kabisa jamaa mzoee, kisha jamaa anaenda zake.
Cassandra akana wasiana na mpenzi wake.
Mpenzi, nimefika. Asante sana kwa kunipelekea moto. Nakushukuru sana mpenzi wangu. Yaani nakutaka kila siku. Nataka hata mwanaume nimfukuze hapa.
Siku inayofuata basi tunaambiwa kuwa Cassandra kama ametulia zake hapa, mshikaji anakuja. Sasa mshikaji akawa anamwambia, ulichoamua kunifanyia ni kibaya.
Cassandra alimwasha kibao. He, mpumbavu wewe, unasema nimekufanyia kibaya? Kitu gani nimekufanyia kibaya?
Hivi wewe mwanamke gani wewe? Ujue mimi ni mwanaume wako.
Hata kama mwanaume wangu, kwa nini unaniendesha? Mimi nina pesa, wewe una pesa. Yaani wewe ni kama kapanya tu hivi ambako kana tembea tembea kwenye uvungu wa kitanda. Mpumbavu wewe, kaa chini hapo unapozungumza na mimi, sawa?
Kisha kamwachia maokoto hapo, mshikaji akawa anaokota pesa. Basi siku inayofuata anakuja kumzungumza mtoto wake, ana njaa kweli kweli. Cassandra akafika hapo.
Hiki chakula umekikuta wapi? Umekitoa jikoni kwangu? We mpumbavu, nani amekwambia uchukue hiki chakula?
Akachukua maji akakimwagia maji. Mtoto akasema, unasema nini? We mtoto mpumbavu nini? Mimi nazungumza na babako sio wewe.
Hey mama mpumbavu.
Akamwagia pale kile chakula. Haya, kula basi wewe. Mama akabaki kushangaa pale. Cassandra akamgeukia. Kisha hapa Sochima akaondoka zake.
Nimekwambia usiniguse huko. Mtoto wako ndo amefanya haya, lazima utalipia tu. Mpumbavu wewe, wewe na mtoto wako mjinga.
Tulia sasa kwanza, mbona una haraka?
Baada ya siku kupita, basi rafiki yake akamtembelea hapa Agnes. Agnes akasema, rafiki yangu, leo nimekuja kukutembelea. Ndio najua, lakini kuna kitu ambacho kiko sawa.
Akamuita mume wake pale. Hey, kaandae chakula pale, uone kuna mgeni hapa.
Ndio hivyo, anaenda kuandaa chakula. Ah, rafiki yangu, kwa kweli una mudu eh. Ndio na mudu, hebu ngoja kwanza nitoke mara moja nikanunue vinywaji, sawa?
Cassandra akawa ametoka amemwacha rafiki yake Agnes, huku mshikaji yuko anajiangalia kwenye kioo, anajifokea.
Hivi kwa nini mimi niliumbwa maskini? Hivi kwa nini mimi sipati? Ina maana Mungu anioni?
Muda huo Agnes akawa anaingia.
Hey, umekuja kufanya nini huku shemeji? Nini kimekuleta?
Hebu punguza sauti bwana, mbona kwa mkali?
Ndio, lazima niwe mkali. Unataka nini?
Nataka uninjunje. Ninjunje tu na wewe. Unaogopa nini? Uninjunje.
Hey, Agnes, sitaki matatizo. Hebu ondoka huku chumbani bwana. Agnes, sitaki matatizo.
Mwana akakimbia pale. Agnes akawa amemkosa. Leo hii asubuhi mama yake na Cassandra anafika hapa.
Hey mama, karibu, ngoja nikupokee begi.
Umpokee nani begi? Mpumbavu wewe, kwenye nyumba ya mwanangu. Basi mshikaji akaweza kujibiwa matusi hapo. Basi mwana akawa amevumilia. Leo mtoto narudi. Hey bibi, ongera umekuja. Nani bibi yako mpumbavu nini? Hebu toka hapa. Mimi sio bibi yako huko. Hebu kione kule. Basi Sochima akajibiwa vibaya pale. Huku bi mkubwa akawa anaendelea kuchati hapo. Hey, vitoto vingine sijui vikoje, vitoto vya siku hizi vinashobwa tu na watoto wa kitajiri.
Mama, nikudumie nini?
Unihudumie nini pumbavu? Nenda kanipikie mimi nina njaa. Fungua kwanza mlango huko. Mpumbavu nini? Mdau anaenda kufungua mlango, alikuwa ni Cassandra. Cassandra anakuja kushtuka.
Hey mama, umekuja saa ngapi?
Ah, nimekuja saa 1 asubuhi. Amekupikia huu chakula? Hapana, hajanipikia chakula chochote. Kweli mama, ngoja nimfuate.
Hey, we Inkena, Inkena, kwa nini hujampikia mamangu? Oh, unasema nini?
Ndiyo, mamangu amekuja saa 1, hujampikia chakula kwa nini? Wewe hujui majukumu yako humu ndani? Sikia, majukumu yako wewe ni kupika chakula, kuandaa, kusafisha.
Mimi hayo sio majukumu yangu, lakini mke wangu hayo, yani mimi nakataa kabisa. Hapana, siwezi.
Nenda kaandae chakula huko. Mwana ikabidi aende kuandaa chakula. Baada ya kuandaa chakula akapakua yeye kwanza ndo ale. Muda huo mama mkwe wake anakuja.
Wewe unakula chakula hivi? Yaani ndio maana unakuwa mnene. Mtoto wangu yani anatafuta chakula, wewe unakuja kula kizembe hivi. Unakulaje chakula hivyo?
Akabeba chakula anaondoka nacho.
Mshikaji akabaki anashangaa tu, hey, nini hiki tena jamani? Hey, paja la kuku hata sijalionja. Jamaa akapigwa na kitu kizito ise. Oya, umaskini ni mbaya kinoma noma, umaskini ukatae mazee. Leo hii mamake akamwambia, hebu niandalie hapo chai. Mama, lakini nimechoka.
Hata kama umechoka, we kazi yako ndio hiyo hapo. Baada ya hapo anaenda kuandaliwa. Basi unaambiwa kuwa mshikaji akawa amemaliza kuandaa na kuja kumwambia mama kuwa ameandaa.
Mama, nimeweza kuandaa.
Hebu nitokee huko, umeandaa nini? Mimi nataka ugali wa dona.
Mama, si ulisema unataka pilau wewe? Nimeiandaa pilau, twende ukale.
Nimekwambia ondoka, sitaki pilau hiyo. Leo hii rafiki yake akaja kumtembelea hapa. Huyu rafiki yake anaenda kwa jina la Casto. Sasa mshikaji mlango ukawa unagongwa, anaenda kuufungua. Alikuwa ni mama yake mkwe aisee. Mama mkwe akawa anamwambia,
mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Casto. Casto, huyu ni mama mkwe wangu. Mama mkwe basi najua akamjibu tu jeuri akamwambia,
aya ni uso hayo, rafiki yako gani wewe? Kwani wewe nani humu ndani?
Rafiki yangu huyu mimi nadhani kidogo amechanganyikiwa, ni kichaa, kwa hiyo naomba msamee tu. Ah, mamako ni kichaa, sikujua. Basi sawa, uwe na siku njema, ila nyumba hii ni nzuri, unaishi nyumba nzuri sana rafiki yangu. Hongera sana. Poa. Siku ikawa imeenda. Leo mshikaji akawa anafua nguo, anamfulia nguo mtoto wake na nguo zake.
Baba, siku hizi unanifulia nguo vizuri.
Muda huo akaja kurushiwa lundo la nguo, alikuwa ni mama mkwe. Mama mkwe, unataka nini sasa hizi nguo zako hadi za ndani unaniletea mimi?
Nimekwambia fua hizo nguo, ukimaliza kuna nguo nyingine ziko ndani. Sio ndo kazi yako? Wewe ni house boy. Hey, we bibi, mimi babangu sio wa kukufulia nguo, kanunue mashine ili kufulie nguo.
Na wewe unazungumza nini?
Hizi nguo zichukue.
Wewe una matatizo gani wewe? Eti wewe Sochima. Mama mkwe, samani nitie nguo hizo nizifue.
Baba, mimi sikubali, kama vipi turudi tu. Basi baba akaweza kuzipokea hizo nguo za mama mkwe wake akazifua. Baadaye kidogo akawa amepumzika zake na mke wake. Kila mtu yuko busy na simu yake. Muda huo mama mkwe akawa anaingia hapa, anakuja kumnasa kibao. Mpumbavu, nikwambie hii nguo ya ndani uifue hivi. Nikwambie hii nguo itakate ing'ae, maana hizi ni nguo ambazo za ndani wewe unanifulia ovyo ovyo.
Huyu mama mkwe ana balaa. Mke wangu, umeona mama mkwe wako amenipiga kibao eti nimfulie nguo ya ndani. Cassandra haelewi chochote kila, kanyenyuka kimya kimya mazee. Siku inayofuata bi mkubwa kama amepumzika zake hapa. Sasa ilikuwa ni mida ya usiku, mara kashangaa kuna mziuka ukapita pale. Hicho ni kinini jamani kimepita hapo? Mara tena kuna kitu kingine kikapita. Oya, bi mkubwa alichanganyikiwa kweli kweli mazee. Ile kwenda kuchungulia, oya, ulikuwa ni mziuka ukamtokea pale. Sasa mizimu imeingia humu ndani, mzimu kakimbia se. Baada hapo akapiga kelele za kutosha. Cassandra anakuja kumuuliza, mama, nini ambacho unapiga kelele? Kuna mzuka huko umekuja mwanangu, tukimbie, hii nyumba ni hatari, umetokea huko. Cassandra akamchukua mamake na akampeleka chumbani kwake. Siku inayofuata asubuhi mapema, mamake amekusanya vilago vyote aisee. Sasa Cassandra anashangaa mamake anaondoka. Hey mama, mbona unaondoka?
Alafu mapema hii na kusema, mwanangu, nimepigiwa na mchungaji simu kuwa hii nyumba nikiendelea kuishi nitaweza kumezwa. Mama, hakuna uchawi humu lakini. Mama akawa anaondoka pale mazee, maana jana amekutana na mzuka. Hiki ni nini lakini? Leo hii mtoto anakuja kumwambia baba kuwa ni yeye alimfukuzisha bibi yake. Ina maana ni wewe? Ndio baba, ni mimi nilichukua namba ya bibi nikampigia simu kama mimi ni mchungaji. Sasa mimi ningefanyaje? Alikuwa anatutesa sana baba. Mimi niliamua kufanya hivyo babangu ili nikusaidie. Baba akabaki kuchoka tu pale. Baba haelewi chochote kile kwamba mtoto ndo alifanya vile, na mtoto akamwambia ukweli. Kwa hiyo mwanangu, wewe ndio uliyesababisha hivi, lakini ulifanya vibaya, ungenishirikisha baba yako. Siku inayofuata sasa anamkuta rafiki yake hapa, na huyu ni mke wake. Huyo ni nani nimekwambia? Eti wewe Nkena, huyu ni nani? Ni rafiki yangu anaitwa Casto. Rafiki yako anakuja nini kufanya kwenye nyumba yangu? Anafanya nini? Ni rafiki yangu tu. Akachukua maji akamwagia. Muda huo akaanza kumfokea hadi rafiki yake. Na wewe nini kimekuleta hapa? Sikia we mwanamke, mimi sio mume wako sawa? Hebu toka kwenye nyumba yangu. Mshikaji akawa anaondoka pale kinyonge. Da, mshikaji ameweza kuaibishwa mbele ya rafiki yake. Na sasa ukweli umetambulika kuwa mshikaji ni kwamba yeye ndo ameolewa. Anamfuata huku mke wake. Mke wangu, umeamua kunizalilisha. Ndio, lazima nikuzalilishe, kwani wewe mso nimekuoa au wewe ndio umenioa? Hebu nitokee hapa. Panya buku wewe, kione kule. Siku inayofuata anakuja kumfukuza mtoto wake na Nkena. Sasa Nkena anafika hapa, anauliza, mke wangu kuna nini? Ah, mimi sielewi kipanya kidogo hiki hapa ndo kichawi, ndo nimegundua kuwa ni kishirikina. Mwanangu mimi sio mchawi, lakini mwanangu hajai shiriki mambo kama hayo. Umesikia? Naomba basi nisamee tu kama nimekukosea kitu chochote kile, nisamee. Na kama mtoto wangu amekukosea, sio amenikosea, wewe na mtoto wako amuishi tena, ondokeni, siwataki. Kama unataka basi twende ukale chakula chenye pilipili. Mshikaji amekuja hapa ili aweze kuishi ndani, inatakiwa ale chakula hicho, mchuzi ni pilipili. Baba, haipaswi kula hicho chakula. Baba akadumbukiza kijiko cha kwanza tu, alianza kutapika pale. Naomba maji, naomba maji msaidie babangu. Ila huyu mwanamke ni gaidi, hakutaka kabisa kumsaidia, akaamua kuondoka zake. Amemulisha mume wake pilipili mazee, huku mtoto wake akiwa analalamika tu, baba nilikwambia usile ukusikia, ona sasa, angalia utaumwa, hizo ni pilipili ujue babangu. Mwanangu, niko tayari kufanya chochote kile, imradi tuendelee kuishi tu hapa, maana hatuna kwa kwenda hapa mjini. Baba, bora turudi tu kijijini tukalime magimbi kwa bibi. Ah, mwanangu, hebu tuvumilie kidogo, labda baadaye tutapata kazi hapa mjini. Siku inayofuata mshikaji anaenda kufungua mlango, alikuwa ni mdogo wake na Cassandra. Mdogo wake na Cassandra amefika hapa, anaenda kwa jina Atina. Unataka unipeleke chumbani? Chumba nakijua cha kwenda, huwezi ukanipeleka chumbani wewe kwenye nyumba ya dadangu. Mshikaji alijobolewa mpaka sio poa mazee. Leo hii hapa basi dadake akawa anakuja. Hey dada, mbona umenenepa sana? Amna mdogo wangu, mimi sijanenepa, wewe ndio umenenepa. Dada umenenepa wewe. Basi wakawa anapiga stori mpaka chumbani mazee. Ameweza kumpeleka mdogo wake chumbani. Mshikaji anakuja kupumzika, anaambiwa, "Hey, unaweza ukaenda kulala sebleni kule." Ndio, nenda kalale sebleni. Mimi niko na mdogo wangu tunapiga stori hapa. Basi mshikaji akasema sawa, mimi naenda kupumzika huko, lakini mlichokifanya sio poa. Basi bidada alimkadiria kweli kweli hapo Inkena. Baada hapo anasema, dada, nini hiki? Mdogo wangu kula ice cream basi. Siku inayofuata basi mshikaji akawa amepoa zake hapa city room. Anakuja bidada akawa anamsukuma sukuma huko huko anamjambia. Bidada akamwambia, wewe nipishe hapo, nataka kukaa niangalie TV. Mwana akasema, mbona kuna viti vingi sana, unaweza ukakaa hata hicho kiti ukakaa hicho kingine, lakini mimi nataka nikalie kwenye kiti hicho, afu nabishabisha nini? Hii nyumba sio dadangu. Muda huo dada yake anakuja Cassandra. Wewe mwanaume, simpishe mdogo wangu akae hapo, hii ni nyumba yako, aya mpishe mara moja. Mwana ikabidi tu ampishe pale, akawa anaondoka zake mazee, anazalilika balaa. Hizi zote ni pesa. Jamaa angekuwa na pesa asingeweza kudharaulika hivyo mazee. Huko akamwambia, mke wangu unachokifanya sio sawa. Sio sawa nini? Hebu katupikie chakula huko. Mwana akawa anaingia jikoni kuandaa msosi. Leo hii asubuhi ameamka kufanya usafi, anamuona mdogo wa Cassandra anakunywa juisi huko anaimwaga. Mshikaji kila akimaliza kudeki, basi yeye Tina anamwaga juisi. Oe vipi deki hapo? Lakini sasa hivi na deki mara ya mwisho, ukirudia tena mimi tutakorofishana. Jamaa akawa anaendelea pale, Tina kamwaga yote. Mwana akataka kumzaba kibao ila akaahirisha. Ehe, una ujanja. Haya, hebu nipige.
Mwana akaondoka zake pale akasema sawa. Sasa time hizi hapa kama amerudi kutoka ndani. Sasa kumbe kuna vitu vimetegwa, kwa bahati mbaya akateleza. Nini hiki? Huyu Inkena amedeki kweli. We Inkena, we mfanyakazi wetu, njoo hapa. Muda huo akawa anatokea hapa Sochima. Sochima akamuuliza, hivi wewe mama mdogo una shida gani? Sio una shida gani? Wewe una matatizo gani wewe kitoto? Ndio, wewe utakuwa na matatizo. Sasa sikiliza, hii nyumba hata kama ni ya dadako lakini babangu ndo amemuoa dadako, mpumbavu. Wewe unanijibu mimi hivi? Akadondoka kabamiza kiuno. Jamani kiuno changu jamani, kiuno. Baadaye taarifa zikamfikia dadake Cassandra, akawakalisha chini. Hey we hivi nani amekufanyia hivyo? Mwanangu, acha kubishana nao. Baba, huyu ni mwongo. Yaani huyu anataka tufukuzwe tu hapa. Muda huo basi unaambiwa kuwa mshikaji akajibu akasema, naomba nisamee, nisamee mimi na mwanangu. Siwezi kuwasamee mlichomfanyia mdogo wangu, lazima mlipie kisasi tu. Siwezi kuwasamee bure, tokeni hapa. Mshikaji akamchukua mtoto wake mpaka nje. Baba, mimi sikubali. Kama vipi turudi kijijini tu, turudi kwa bibi. Mimi nachoka kuona wewe ukinyanyaswa. Mwanangu, tuvumilie. Baba, tuvumilie nini? Tuvumilie mwanangu, kila kitu kitapita tu. Haya ni mapito madogo madogo. Baba, mimi siwezi kuendelea kuvumilia. Ni heri tu nirudi kijijini kwa bibi. Yaani siwezi kukaa hapa. Mwanangu, unachokifanya hicho ni kitu kibaya, sawa? Au ni wakubwa kwako. Baadaye kidogo mshikaji akawa amepumzika, amechoka kazi za kudeki. Mtoto akaja hapa akagundua babake amelala. Baba, nisaidie simu yako nicheze game la nyoka. Akaichukua ile simu akaweza kukopi namba ya Tina ambaye ni mdogo wa Cassandra, kisha kaikalili kichwani. Akawa kuna kitu anataka kukifanya huyu mtoto, na baada hapo akawa anaondoka zake. Baba haelewi chochote kile, yeye amelala tu. Leo hii anashangaa kumuona mdogo wake anarudi. Cassandra anamuuliza, unaenda wapi? Nimepata taarifa kuwa nahitajika kazini, lakini mdogo wangu si ulisema miezi 9 yote huko likizo, na mimi sielewi, bosi amenitumia message nahitajika kazini. Baada hapo mdogo wa Cassandra akaweza kuondoka, lakini yote aliyoyafanya ni huyo hapa Sochima. Sochima ndo alifanya kila kitu hapa. Sasa leo mama yake mshikaji anarudi hapa. Oh mama, karibu sana. Habari za kijijini? Vipi? Kijijini huko. Juma tu ndo anakusalimia na DJ Panadol, wale majirani zako. DJ Panadol bado yupo? Ndio, bado yupo, anaendelea kufanya vipindi vyake, kurusha live, vipindi vyake vya kutafsiri. Kwa hiyo pia aliniambia nikusalimie sana. Sawa mama, lakini kila kitu kiko sawa. Mama akanamuuliza, vipi kuhusu familia yako na kuhusu mke wako? Mshikaji akasema, kuhusu mke wangu sasa hivi tunaendelea vizuri, hakuna kitu chochote kibaya. Mwana akamficha kabisa mama yake pale mazee, kisha akamwambia mama, kila kitu kiko sawa. Mama hataki kabisa kuamini. Basi mshikaji akamwambia mama, kila kitu kiko sawa kama nilivyokuambia, usiendelee kuniuliza maswali mengi. Inkena akaweza kumwacha mama yake na akaondoka zake. Baada ya muda kidogo kupita, basi mke wake anakuja kumfokea hapa. Inkena, kwa nini nimemleta mamako tena huku? Lakini yule ni mama yetu. Ndiyo, ni mama yako wewe, sio mama yetu. Sawa. Mshikaji akapiga goti mamake aweze kuishi tu hapa, maana bila mamake hawezi kuendelea kukaa hapa. Basi akasema sawa, nakuruhusu, lakini mamako nataka awe anafanya usafi, sawa? Asipofanya usafi nitamfukuza. Baada hapo mshikaji akaenda kumwambia mamake kila kitu kiko sawa. Na leo hii unaambiwa kuwa hapa mama mkwe akawa anaongea na mkwe wake. Mkwe, vipi, nataka tuzungumze kuhusu ishu ya mwanangu. Mama, uzungumze nini na mimi? Huna cha kuzungumza na mimi kwa sababu mtoto wako ni maskini. Mimi ndo naye mlea yeye na mtoto wake. Ndio najua unamlea, lakini kuna kitu namfanyia ni kitu kibaya. Mama, nimekwambia sitaki kuendelea kuzungumzia hii issue. Hebu niache bwana nipumzike. Siku inayofuata mwana amekaa na familia yake, lakini anakuja kuletewa nguo akafue. Mwanangu, kwa hiyo wewe ndo unafuaga hizi nguo? Mama, ndio mimi ndo nafua. Mama, niache tu nikafue. Lakini siwezi kuvumilia kuona ujinga kama huu ukiendelea humu ndani. Wewe sio mfanyakazi, sikia, wewe ni kichwa cha familia, sio mfanyakazi. Hebu rudisha nguo hapo. Inkena, Inkena. Inkena maskini ya Mungu akabeba nguo akaondoka zake. Leo hii mlango unagongwa, alikuwa ni mgeni hapa. Sasa mama anaenda kufungua mlango, alikuwa ni mama yake na Cassandra. Oh, karibu mama mwenzangu. Unamkaribisha nani wewe? Labda nikwambie, wewe unamkaribisha nani humu ndani? Hebu nitokee hapa. Muda huo anakuja mtoto wake oh mama jamani, karibu sana kipenzi changu. Umekuja tena awamu nyingine. Mama, twende nikupeleke chumbani kwako. Muda huo huyu mama analala jikoni, lakini leo hii unaambiwa kuwa anakuja hapa Cassandra anamuuliza nini? Mama makovu kibao usoni. Mwanangu, nimeweza kupigwa na mama yake na Inkena. Sikia, wewe na mama yako hebu ondokeni hemu ndani kwangu. Mmeweza kumpiga mamangu. Kumbe maskini ya Mungu hata hawajampiga. Basi leo hii mama anaondoka. Mama, kwa hiyo unaondoka? Ndio, mama yako anaondoka. Lakini huyu ni zaidi ya mamangu, ni zaidi ya bibi yangu. Mwache tu aondoke, sawa?
Mama, sisi tutakuja. Hapa Sochima aliweza kuchukia kweli kweli. Mama akamwambia, mwanangu, kuwa makini na hii ndoa. Hii ndoa ni ndoano, itakuvua isee. Sawa mwanangu, hebu kuwa makini kabisa, mamako sijakosa kosa lolote lile, ila naondoka. Basi mamake akaweza kuondoka. Siku inayofuata basi unaambiwa kuwa bibi yake akaja huku kulalamika. Hey bibi, unasema mimi nimekufokea? Ndio, umemfokea mamangu. Mpumbavu. Akalambwa kibao naye akarudishia. Unanipiga? Ndio nakupiga. Mama, umeona anachonifanyia hiki? Oya, walimshambulia mtoto, walimpasua pasua usoni. Sasa jamaa anarudi anamkuta mtoto huko na mabegi nje. Hey mwanangu, nini kimekukuta huko usoni? Nani amekupiga hivi? Ah, ni huyo bibi feki pamoja na huyo mke wako ndo amenipiga. Baadaye anamfuata mke wake chumbani. Kwa mara ya kwanza mshikaji anakuja kumfokea. Hey, umemfanya nini binti yangu? Ndiyo, nimempiga kwa sababu ni jeuri. Kwa hiyo umeamua kumpiga binti yangu mpendwa? We ni mpumbavu kumbe. Kwa mara ya kwanza mshikaji anapaza sauti mazee na anamfokea kweli kweli mke wake hapa, na akasema kuwa leo nataka unijue kuwa mimi nikoje. Yaani inawezekana ukampige vile mtoto wangu. Hivi unajua nina uchungu gani? Unajua nimepitia mangapi kuhusu huyo mtoto? Kwa nini mnaamua kufanya hivi? Eti we Cassandra, hebu nijibu. Cassandra ajibu, mshikaji akamwasha kibao. Napozungumza mwanaume inatakiwa unajibu, sawa? Cassandra haelewi nini ambacho amefanyiwa. Unanipiga mimi eti? Mshikaji akasema ndio, nakupiga na nitakupiga kweli kweli. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii part 1. Tukutane part 2. Nini ambacho kitatokea? Je, Cassandra atarudishia kibao na mshikaji vipi atafukuzwa kwenye huu mjengo? Tuandikie kupitia comment yako hapo. Umeionaje hii filamu? Tela story wako unaitwa DJ Panadol, zera kutuliza maumivu. Ukitaka kutangaza biashara yako au kukuza akaunti yako, tutafute kupitia hii namba 0754211152 kupitia WhatsApp tu. Sisi tutakujibu chapo. Oya, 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 oya wazee, oya tutafuteni pesa mazee. Pesa ndo kila kitu. Mwanetu anazaraulika hapa mazee. Oya, tukutane part 2 wazee. Bye.